Tunaenda kumchafua Pamba. Mimi nakaa Mwanza hapa, ila kwa Simba mimi niko Simba. Yaani hata acheze na mtoto wangu niko Simba.
Lakini bwana uko Mwanza na ni shabiki wa Simba. Pamba wana kauli mbiu ambayo inasema hii ni yetu. Pengine nyinyi kama mashabiki wa Simba haiwapi pressure?
Sasa Pamba ni timu ndogo. Yaani kwa Simba Pamba ni underdog. Kwa hiyo Pamba lazima atazungumza anachokijua, lakini mpira uwanjani tunampiga goli nyingi za kutosha afu tunaondoka.
Sawa, pengine unadhani kwenye kikosi chako ungekuwa kocha ungempanga nani na nani hasa kwenye kikosi cha Simba, ingawa ungekuwa ni kocha wa Simba bana?
Kikosi cha Simba, yaani kikosi cha Simba kinajulikana chenyewe. Wachezaji wote walioanza gemu ya Yanga ile wote waanze. Ndio. Yani Simba yoyote yule anayeanza, yani sio kwamba tuna mchezaji mbovu, yoyote ambaye mwalimu, pendekezo la mwalimu, Simba inafanya vizuri na ina perform. Yoyote yule. Simba sasa hivi hatuna mchezaji wa sijui aanze nani, yoyote atakayeanzishwa na mwalimu yeye anafanya kazi, na maana wanaonyesha uwezo na tunaona uwezo wao. Kwa hiyo mchezaji yoyote anayeanza anaanza, tunamwamini sisi wana Simba.
Simba Pamba kila chache unadhani atakuwa amefungwa goli ngapi? Akipigwa chache Pamba.
Pamba akipigwa chache sana tumemsamehe. Tutampiga mbili kwa kumsamehe, lakini hapo tutakuwa tumempiga mbili.
Bwana hongera. Si upo na tiketi?
Ninayo.
Bwana mchezo mwema.
Asante sana.
Pamba wanasema kwamba hii ni yetu. Nyinyi kama mashabiki wa Simba haiwatishi?
Hatujai kutishika na hii ni yetu kauli mbiu ya Yanga ya Pamba. Kwa sababu gani? Kaka zao washakutoa kauli moja ya Guantanamo kwamba Guantanamo gerezani hatoki mtu, lakini sisi tukaenda pale tukama nyampala na tukatoa wao. Kwa hiyo Pamba kusema toki mtu ni kauli ya kujidanganya tu, ya kujishawishi na kauli yao, lakini sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club, Magomeni mpira pesa, kauli mbiu ya Pamba hatuiogopi, iwe mchana iwe mvua, hata angekuja nani, kauli mbiu ya Pamba tutawafunga na kauli mbiu yao.
Kwenye mechi ya leo natamani angalau ungemuona nani pale kwenye mechi ya leo?
Kwenye mechi ya leo mtu muhimu sana kumuona Clatous Chota Chama, mwambo wa Lusaka, mwambo wa Lusaka, Clatous Chota Chama, mtoto mdogo ana miaka 17, mwaka huu tarehe 24 anafikisha miaka 18, mtoto mdogo sana yule. Nitamani sana kumuona ndani ya dimba la CCM Kirumba akinguruma, akiachia mipasi yake kwa Libasa Gwe. Hatari bro, hiyo kitu achana nayo, usisikie kwa mtu mpaka ujionee.
Nategemea angalau ziwe ngapi?
Hataki tuonee kwa sababu kaka zao tutoka nao nyao nyao bila kufungana. Hata tukonyoshia mbili bila zinawatosha. Hataki mambo mengi sisi. Mbili bila atulie na kauli yao, shughuli inaisha.
Lakini vipi na tiketi kaka?
Tiketi sio na tiketi. Mimi bro nakata tiketi za msimu mzima za mechi za Simba away. Mimi natoka Dar es Salaam unajua.
Hongera sana ise.
Asante.
Hamasa ni kubwa sana takriban kutoka Toro, sema tulikuja washabiki wengi, sema mvua imetusumbua sana. Tumeweza kuja wachache lakini hamasa iko juu sana.
Vipi CCM Kirumba mnatoka?
CCM Kirumba tunatoka, tuna Libasege, tuna Ura, tuna Roemba, tuna Chamba, Kibabage. Lazima tutoke. Tunawapiga wale goli 3-0. Sisi kama washabiki kwa Simba ni hatari sana, lazima acheze goli 3. Simba tumejipanga sana msimu huu.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Kingi Nehemia Lutala.
Hii safari ni kutoka wapi ese?
Hii ni kutoka Dar es Salaam Makeko Magurumbasi.
Na nini hasa kimekusukuma kutoka Dar es Salaam?
Kimenisukuma kunileta kwa ajili ya upendo. Mimi ni mwanachama wa mnyama ndani ya miaka 35 na nimekuja kufuata pointi kwa sababu mimi na mzee Hassan Dalali ndo tuliovunja mwiko toto kutufunga sisi Simba, na nimekuja tena kuvunja mwiko Pamba. Nimeona ameweka majigambo mengi, nikasema naenda kuvunja mwiko.
Kauli moja ya mbiu na kauli mbiu ya Pamba Jiji wanasema kwamba hii ni yetu. Pengine nyinyi kama mashabiki wa Simba haiwapi hofu?
Hapana, ile kauli mbiu ni nzuri, hii ni yetu, Simba ni yetu, yaani wachukue pointi kwa sababu ni Simba yetu. Kauli mbiu ni nzuri sana, hii ni yetu. Yaani mwanamke anasema mimi mwanaume anasema huyu ni wangu. Kauli mbiu kwamba Simba tuchukue pointi.
Bwana, toa ufafanuzi kwamba Pamba ni sehemu ya Simba au ni nini? Mimi sielewi.
Imesema hii ni yetu kwamba hawezi, maana yake ndio maana akasema hii Simba ni yetu, pointi watachukua tu kwa sababu ndio wawakilishi wazuri East Africa, Mashariki na Kati wanaofanya vizuri. Mwaka huu tumejaribu kulegalega, mzee mwenzetu katushusha, sasa tunapeleka vilabu vitatu badala ya vinne.
Ndio maana wakasema hii ni yetu inayotubeba Afrika Mashariki na Kati.
Kutoka hapa CCM Kirumba, Cawabe Media imefika kukusanya maoni mbalimbali ya mashabiki wa Simba pamoja na Pamba, kubwa tukiangazia morali ya mashabiki kuelekea mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa ifikapo saa 10 kamili. Kutoka Mwanza ndani ya Cawabe Media, mimi ni Fredi Seleli.